Next bout hivi sasa kwenye stage na kuomba all the way kutoka Mafia Camping, huyu si mwingine ni Champes Ibra Mafia.
Sema Ibra, sema Mafia, sema Ibra, sema Mafia, sema Ibra, sema Mafia. This is the knockout for Map. Special knockout, special knockout. I say special knockout, special knockout. Ibra Mafia, the Tanzanian boy. Here they come. There he come. There he come. Mheshimiwa Mtambule, ona mambo hayo.
Asante,
Mheshimiwa Mtambule, hii ni knockout ya Mama Nteze na kukumbusha.
asante. Wakati Ibra anasimama tayari tuna vice, I mean tuna president kutoka WBC.
Yes. Off. Yes. The president
Sir, you're welcome.
yes, wanna ask you something, please.
Yeah.
Yes, assist him, please. It's very important to be on stage with us. Yes.
Yes, hiyo ni bout
Yes, there
Sir, you're welcome on stage once again.
ya kimataifa.
is a representation
Ibrahim Mafia baada na kwenda katika mkanda
Okay.
of the rank.
wa kimataifa, na kama ambavyo unaona ni WBC Africa Bantamweight Championship, bout ya ronde 12.
Now you want to say something about this rank, sir? Sir, do you have anything to say about the rank? Toeni mabetri, toeni mabetri, msaidie, msaidie hapo, toa kidogo kwa ajili ya usalama wa vijana wake. Hao ndio viongozi bwana, wenye mamlaka ya juu kabisa.
Okay, wakati Ibra anajiandaa kupanda kwenye stage, naomba all the way from Nigeria, ladies and gentlemen, make some noise for Alio Madidele, all the way from Nigeria, DJ. Let's go.
Say Mandindele from Niger. Say Mandindele from Niger. Mandindele from Niger.
Asante.
Yeah.
Hivi sasa kwenye stage, ladies and gentlemen, all the way from Tanzania, Champes Ibra Mafia DJ.
Ibra Mafia, please allow him to pass. Allow him to pass.
54, 54, bout 54.2. Now, ladies and gentlemen, bout is on. Bout is on. Kwa hiyo bauti hii ipo, huyo kutoka nchini Nigeria, na sasa anafuata Ibrahim Mafia kutoka nchini Tanzania, anaenda kupima uzito na kutuambia tuone itapatikana ngapi.
Kaka, naomba wakishuka wawili nielekezee kwanza waje hapa kabla hawajaenda kule, sawa? Hapa. Sawa.
The man is Ibrahim Mafia.
53.2. So now Kalongola and peoples, ladies and gentlemen, bout is on.
53.2. We say the fight is on. The bout is on. The fight is on the fire. Please make some noise.
Remember hapo.
DJ. Now the face off. Yes. Oh, yes. That's the face off. Huh? Mandindele. Ibrahim Mafia. Hii bout hii itakuwa hatari sana. Itakuwa hatari sana hii hapa. Thank you very much, sir.
Asante sana DJ. Asante sana DJ Kalongola.
Yes, sir.
Mimi nafikiri tupige nao story kidogo dakika moja moja.
Oh, sure.
Tuweze kusikiliza kile ambacho umejiandaa, au sio?
I think 30 seconds for each.
It's okay.
Okay, now start with the guest.
Okay.
Start with the guest. Tell me, I can start with the guest.
Tunaanza kwako, tunaanza kwako, nianze kwangu.
Monday. Let me start with the guest according to protocol.
Okay.
Please allow me to ask some questions.
Ngoja nianze huku. Ibra Mafia, wewe ni bondia ambao unafanya vizuri sana kwa sasa kutoka Tanzania, na Knockout ya Mama tayari iko hapa.
Haya, twende.
Kesho ni season 5, kwa maana season ya 5. Umejiandaa kiasi gani, lakini pia umejipangaje kuhakikisha kwamba bondia unacheza naye anakaa mapema tu? Una kipi cha kuambia Watanzania?
Cha kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kuniamini kunipa nafasi hii, na pia vile vile nishukuru kampuni yangu ya Maisha Cashers and Food Life. Mimi ninachotaka tu kuambia Watanzania ni watoe hofu kuwa mkanda hauwezi kwenda sehemu yoyote. Nitahakikisha mkanda unabaki hapa hapa Tanzania.
Asante sana Ibra Mafia, ndugu yetu Aliu. So let me ask you a question. How did you prepare to fight in Tanzania to the opening right now? Take your microphone, take your microphone.
Hello, this is my first time coming to Tanzania, and I want to thank Mafia Promotion for bringing me down to Tanzania to fight tomorrow night. Yeah, Tanzania, I'm going to see you tomorrow night. I'm going to show you how Lucky Boy is doing his own thing inside the ring. See you guys tomorrow.
Anasema take your microphone, MC Kalongola, chukua microphone. Promoter, nyanyua mkanda wa WBC. Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, huu ni mkanda ambao kesho utagombaniwa katika viwanja vya Kijitonyama pale Posta. Huu mkanda anaoshikilia Ibra Mafia ambaye yeye ni Mtanzania na amevalia bendera ya Tanzania, kesho anautetea mkanda huu. Swali ni je, Aliu Bamidele all the way from Nigeria ataweza kuchukua mkanda huu kutoka nchini Tanzania na kuondoka nao? Hii itafahamika baadaye. So asanteni sana. Lakini wakati huo Msangi, sekunde chache, unaizungumziaje bauti kabla tuje move to the program?
Asante sana. Watanzania, nataka niwahakikishie kitu kimoja. Ngoja kidogo. Wait here for one minute. Listen, mnamuona hapa bondia huyu anaitwa Ibrahim Mafia ambaye ana rekodi ya mapambano 13, ameshinda mapambano 12, 8 ameshinda kwa njia ya knockout na amepata ana draw moja. Ndiyo bondia wetu Mtanzania na ndiyo bondia ambaye anashikilia ubingwa huu wa WBC Africa. Lakini vile vile ningependa tu kwamba kuwaelezea ana kibarua kigumu sana, kwa sababu bondia aliokutana nao huko nyuma sio kama huyu ambaye anatokea Nigeria. Ni bondia ambaye ana michezo 21, ameshinda michezo 19, amepoteza mchezo mmoja, ana draw moja na ana knockout 8. Kwa hiyo ukiangalia historia ya mabondia hawa wawili utajua kwamba why is the WBC wameweza kuwapa kugombea mkanda huu wa WBC Africa. Lakini kwa mwisho tu kuhadisia kwamba kwa hapa WBC ni ndio shirikisho namba moja duniani ambao mabondia wakubwa duniani kama kina Mayweather, Muhammad Ali, Evander Holyfield, Lennox Lewis walipitia katika mkanda huu. Kwa hiyo hii ni champion ya kuelekea kwenye world champion.
Asante.
Asanteni sana, shukrani.
Asante sana Nteze. Next bout please.